Obvious, general niseme tu kwamba maandalizi kwa wilaya yetu ya Tanga ni mazuri, tunakwenda vizuri. Jana tulikuwa tuna kikao pia na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari kujipanga kiwilaya kwamba tunakwendaje, tunajipangaje, ili na wao watu wa vyombo vyetu walioko Tanga na wenyewe wapate nafasi ya kurusha tukio hili kubwa na aina yake katika wilaya yetu ya Tanga.
Ndio.
Kwa hiyo kila mahali, kila wadau tumewagusa. Masokoni tulikwenda tukakutana na wenzetu wa masokoni. Vyuo mnafahamu majuzi hapa tulikuwa na kongamano kubwa la vijana wa vyuo, vijana 2000. Kwa hiyo tunaendelea na hamasa kila mhusika ambaye Mheshimiwa Rais ndio renki ya juu ya kitaifa ya uongozi. Kwa hiyo ni kiongozi mkubwa katika nchi yetu, anakuja kwa mara ya kwanza katika wilaya yetu ya Tanga, tunakuja kutembelewa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi tumejipanga kumpokea na niseme tu maandalizi yanakwenda vizuri.
Sahihi.
Ziara mbali na mambo mengine, tunatakiwa tulinde status yetu, tulinde image yetu, tulinde heshima yetu kama Wanatanga. Sababu wanakuja watu wengine pia kutuassess. Hivi Tanga tunaambiwa ni mji wa wakarimu, ni mji wa watu waungwana, hivi ni kweli? Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba watu wa Tanga ni watu waungwana, ni watu wakarimu, na kwa kweli watakaokuja Tanga hawatojuta kufika Tanga. Lakini zaidi ni waombe wakazi wa Tanga na hasa wafanyabiashara kutoa huduma kwa kuzingatia ubora, uweledi, lakini usafi.
Ni mwenyekiti wewe wa ulinzi na usalama wilaya. Hali ya ulinzi na usalama na wale wenye nia ovu kipindi kama hiki, maana wanasema kwenye mengi pana mengi.
Nikushukuru sana. Niwahakikishie tu wananchi wa Tanga kwamba ugeni huu si mdogo, tumejipanga vilivyo, tumejipanga kikamilifu, na kwa kweli vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimejiandaa kikamilifu, vimejiandaa kimkakati kuhakikisha kwamba ziara hii ina rais atakapoingia na atakapotoka katika wilaya yetu ya Tanga anakuwa salama, lakini si yeye tu, ni pamoja na msafara wake. Lakini sivyo tu, wananchi wetu wenyewe pia vile vile tunaendelea kuhakikisha wanaendelea kuwa salama nyakati zote. Na ndio maana unaona mpaka sasa hakuna matukio yoyote. Na yeyote anayedhani kwamba jeshi letu la polisi na vyombo vyetu haviko imara, anayetaka kuthubutu au kujaribu, namuomba asijaribu, kwa sababu kabla hajapanga kufanya, vyombo vitakuwa vimebaini na hatua kali zitachukuliwa.